Kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika raundi ya kwanza ambapo Young Africans atatupa karata yake ya kwanza pale Azam Complex Chamazi dhidi ya VITAL'O ya kule nchini Burundi, ambao wanasadikika tayari wapo nchini Tanzania kwa ajili ya mchezo huo siku ya Jumamosi tarehe 17 ya mwezi huu wa 8 2024. Karibu tuzungumze na NAZARETH UPETE kuhusiana na VITAL'O ya kule nchini Burundi, lakini pia kuhusiana na Young Africans, upi ubora na udhaifu wa VITAL'O, lakini pia tuwafahamu kwa undani VITAL'O wale tuliowaona kwenye CECAFA, je, ndio hao hao au kuna kitu kimebadilika kwa upande wao? Na Young Africans waingiaje kwenye mchezo huu wa preliminary round? Naitwa Zaina Mohamed, niko na Alhaji Zuberi Mputa. Vipi ndugu yangu?
Shwari kwema.
Mzima?
Alhamdulillah.
Mambo yanaenda?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bana, tunaelekea kwenye wiki ya kimataifa. Weekend hii tutashuhudia mechi kadhaa zikichezwa za raundi ya kwanza kabisa. Kubwa ni Young Africans dhidi ya VITAL'O ya kule nchini Uganda. Burundi. Tuambie kuhusiana na ugumu kwanza wa VITAL'O, lakini pia tufafanulie kuhusiana na wao mabingwa wa Burundi.
Kama tutakuwa kweli, wanaweza kawa ni, tunaweza kusema ni timu ambayo sio ya kubeza, lakini kwenye uzani wa Young Africans ndio hapo panapochanganya. Si timu ya kubeza kwa maana ya ina mchezaji mmoja mmoja wenye vipaji vikubwa, lakini pia wana kocha msaidizi ambaye anaifahamu vizuri sana ligi ya Tanzania. Hata mwenyekiti wao anaifahamu vizuri sana ligi ya Tanzania kwa sababu mara kadhaa wameshakuja nchini kucheza na timu za Tanzania, lakini pia wachezaji wao wanafuatilia ligi ya Tanzania. Changamoto kubwa ninayoiona kwao, hawana kitu chochote ambacho wanaweza kawa nacho positive ambacho kinaweza kawasumbua Young Africans kwa kiwango hicho. Haina tofauti sana na tulivyokuwa tunaona hasa Telecom ya Djibouti. Na kama tutazungumza ukweli, kama Young Africans wanakwenda kuondoshwa na timu hii ni uzembe tu, wala hakutakuwa na excuse yoyote kwa kile ambacho wanakwenda kukabiliana nacho. Ni timu ya kawaida, ni timu ambayo uwezo wake ni wa mizania ya timu nyingi za Tanzania za madaraja ya chini ama ya madaraja ya kati. Haina uwezo huo mkubwa wa kuwafanya Young Africans wakaifikiria sana stage hii ama wakaishupalia sana stage hii. Otherwise nafikiri wanaweza kaja wakawa wanaendelea kutafuta fitness ya baadhi ya wachezaji ambao walikosa mechi zilizopita kuelekea kwenye msimu ujao.
Udhaifu na ubora kwanza wa VITAL'O ya Burundi. Tuanzie na upi ubora wao kwenye kikosi chao hususan kwenye michuano hii ya kimataifa?
Kitu pekee ambacho ni bora kwao ni kuwa na uwezo wa kufunga magoli ya kutengenezwa. Yani goli linaonekana kwamba wamefanya teamwork kuanzia nyuma, wanavuka mstari wa katikati kwenda mbele, kwa sababu wana vijana wadogo wanaopenda kukimbia, lakini pia wanaopenda mpira. Changamoto kubwa ni, yani changamoto ni nyingi kuliko ubora wao. Kwa mfano, wana udhaifu mkubwa kwenye set pieces, tuliona hata kwenye juzi kwenye michuano ile ya CECAFA. Lakini pia wana changamoto kwenye mipira mirefu, hasa kwenye mpango kazi wa counter attacks. Young Africa kwenye mechi iliyopita wamefunga magoli matatu kutokana na mipira ya namna hiyo. Tunasema mipira ya kujibu. Una receive mpira, unakimbia kwenye njia, unafanya positive transition ama quick transition, unaenda kwenye goli la opponent unafunga. Wana changamoto hiyo. Zaidi zaidi pia hawana uzoefu kama Young Africans. Hawana mchezaji wa kariba ya Khalid Aucho, hawana mchezaji wa kariba ya Dickson Job, mchezaji ambaye anaweza kawa na tai walau 25 za michuano ya kimataifa. Bado timu yao ina vijana wengi wadogo ambao wanahitaji kucheza zaidi mpira. Lakini hata ukiachana na eneo la experience as a team, kama kundi wana mapungufu mengi tu ya kiuchezaji, ikiwemo kuruhusu mianya mingi kutengenezwa, na ndio maana hata kwenye CECAFA hawakufika mbali kwa kiwango hicho, kwa sababu hawakufika walau hatua ambayo unaweza kusema ni walau ya matarajio makubwa finali. Finali alicheza APR na Red Arrows ya Zambia, sivyo? So inakupa taswira kwamba hata huku wanakokuja ni kama tu kutafuta namna ya kujipanga na msimu ujao wa ligi ya Burundi, lakini kwa maana ya uwezo wa compete dhidi ya Young Africans, binafsi siwawekea matarajio makubwa.
Kwa Young Africans wamefanikiwa wapi msimu huu wakiwa tayari mkononi wana kombe la ngao ya jamii na maboresho ya kikosi waliofanya, kwa sababu wao ni kama wameboresha kikosi chao?
Moja kati ya kitu ambacho kitasumbua timu nyingi kuwadhibiti Young Africans ni uwezo sahihi wa kujua saa ngapi waachane na mchezaji gani na anayekuja awe na standards zipi. Nitakupa mfano mwepesi. Last season walikuwa na Lomalisa Mutambala. Wamemleta Chadrack Isaka Boka. Lomalisa wamemwacha kwa na miaka 31. Chadrack Boka hajafika hata miaka 27. Manake ana promise ya kufika ana 26 27. Chadrack Boka yupo chini ya 27. Manake ana promising ya misimu mpaka 4. Young Africa walimwacha yani Kilito Mbabangala wakati fulani akiwa bado anaonekana ni mzuri, lakini waliokuja wamekuja cover ile space kwa ubora mkubwa. Ukisha kuwa na timu ambayo inaweza kafanya ikawa inajipukuta huku inaendelea kujiimarisha, maana yake itafika sehemu kile kizazi chao kilichokuwa kinaanza kitaondoka chote, lakini timu ikiwa haijasheki. Kwenye mafanikio wanasema kuna kipindi cha kutengeneza, kuna kipindi cha kukua, kuna kipindi cha kuenjoy mafanikio ama boom, alafu baada ya hapo kuna kipindi cha kushuka cha crisis. Sasa watu wengi wakifika kwenye climax huwa wanajisahau kwamba hapa chini kuna kushuka. Ukimaintain kufika kwenye climax, ukamaintain kureshuffle kikosi wakati unaendelea ama kubadilisha kikosi wakati unaendelea bila kudhurika, absolute maana unashinda. Kwa hiyo kwa hicho Young Africans kwenye hii misimu minne ama mitatu ya hivi karibuni naweza kusema wamefanikiwa pakubwa, na inawezekana ni silaha yao ya kwanza ambayo inawafanya waendelee kuwa hapo walipo. Lakini eneo la pili ni kuwa na wachezaji wengi wenye kariba ya uongozi kwenye timu. Dickson Job alikuwa ni captain wa timu za vijana za taifa kwa muda mrefu, alikuwa ni captain pia wa Mtibwa. Ukija kwa Khalid Aucho ni captain wa timu ya taifa ya Uganda. Djigui Diarra alikuwa ni captain wa timu ya taifa ya Mali ya CHAN, lakini pia alikuwa ni captain wa Stade Malien. Lakini hata ukija kwa Bakari Mwamnyeto ndo captain wao na alishakuwa captain wa Coastal Union. Ibrahim Baka alishawahi nakumbuka kuna wakati alishawahi kuvaa kitambaa, alikuwa ni assistant captain wa timu ile ya KMKM, sivyo? Lakini hata ukija huku mbele bado kuna wachezaji wengi wenye uzoefu mkubwa. Chama amekuwa ni assistant captain wa timu ya Simba kuna wakati, sivyo? So alikuwa anavaa kitambaa kuna wakati. Kwa hiyo wote hao ukichukua zile by profiles unaweza ukaona ni wachezaji ambao wanastahiki kwa nini wanafanya kile wanachokifanya. Kuwa na wachezaji wengi wenye kariba ya uongozi ni mtaji wa kwanza kuelekea kwenye mafanikio. Lakini pia kuwa na wachezaji wengi ambao wanaweza kacheza kwenye maturity ya kiwango chao. Yanga hata ukiwafunga bao moja ni kama hawana wasiwasi na wewe. Yaani wanajua tu kwamba kuna muda itafika na wao watakusaka, watakupata. Hasa ukiwa na wachezaji ambao maturity yao ipo kwenye kiwango cha namna hiyo, ni rahisi sana wewe kuitengeneza timu ambayo unahitaji na kuweza kukupa matokeo.
Ni mchezo mgumu sana kwa Young Africans dhidi ya Vital'O ukiwa raundi.
Hapana. Kama nitasema ni mchezo mgumu nitakuwa na ni Yanga ndo watakaoamua uwe ni mchezo wa aina gani. Yanga wenyewe ndo watakaoamua. Ipo kwenye mikono yao. Yaani ni sawa sana mbuzi unayemfuga mwenyewe unaamua tu kwamba ni saa ngapi nitamchinja na nitamchinjaje. Umefunga miguu yote, umemfunga mpaka kichwa, sasa unachagua wewe wapi ambapo unachinjia, unaanzia kuchinja, unataka kumuue kwa mateso ama unataka umuue kibudu tu kawaida. Yeah.
Kwa hiyo mechi ipo kwa Yanga.
Ipo kwa Young Africans, ni wao tu watakaoamua Vital'O wanachezaje ama wanatokaje. Yes.
Shukrani.
Shukran.